Samaha Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali hafidhahullah, hafidhahullah, ndio muda wake sasa wa kutufungulia semina yetu hii elekezi ya mwaka 2018 katika kuadhimisha miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Karibu Mheshimiwa Mufti Tanzania. Sheikh Kabeke, fanya kama ulivyofanya Kagera.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, mzee wetu Sheikh Abdallah bin Sheikh Yusuf Manyasi, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Shaaban Juma na Sheikh wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Sheikh Hamisi Said Mataka, Mheshimiwa kaimu katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Akh Nuhu Mruma, Mheshimiwa katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamid bin Juma Al-Buhri, Mheshimiwa Sheikh zetu wa mikoa wote mliofika, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Suleiman Hega, Mheshimiwa mdhamini wa baraza mzee wetu Mzee Nzoa kutoka Iringa, Mheshimiwa ndugu yetu Al-Akh Al-Fadhil Jezani Qasim Jezani, mdhamini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Katibu Tawala za Mikoa Sheikh Abdul Shakur Omar, Mheshimiwa mshauri wa Mufti mzee wetu Sheikh Abubakar Khalid, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Sanu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Mkoa wa Dar es Salaam, kina mama wote mliohudhuria, mashekhe wote mliohudhuria, wazee wote mliohudhuria, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, wenye viti, makatibu wote mliohudhuria, na wajumbe wote wa mkutano huu na wageni waalikwa ambao mmehudhuria hapa, vyombo vya usalama, vyombo vya habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa kifupi BAKWATA, kuweza Kwanza kupata fikra baada ya kuona mbele yetu tuna miaka 50 ya baraza. Ni fikra nilipoipata mimi nikaitupa kwa viongozi wa baraza ambao ni nyinyi, na viongozi wa baraza wakaona jambo jema sisi kufanya maadhimisho na sherehe za kuadhimisha siku kubwa kabisa tukufu kwetu sisi ambayo inaweza ikaitwa BAKWATA Day ya kuzaliwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mnamo mwaka 1968, na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika wale wote waliokuwa viongozi wa baraza na waanzilishi wa baraza wamebakia wachache sana mpaka sasa. Wale ambao hawakuwa waanzilishi lakini wamepata fadhila ya kuwa viongozi wa baraza, kisha wakapata fadhila nyingine kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafikiwa na miaka 50. Hawa kwa niaba ya wote waliotangulia wanayo haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraza kufikia miaka 50. Na kwa mtu yote mwenye akili nzuri iliyosalimika hawezi kuwa mpinzani wa kuona kwamba hakuna umuhimu na hakuna wajibu wa kufanya maadhimisho ya miaka 50 ya baraza. Wenzetu hata mwaka mmoja tu juu ya jambo lao likifikia miaka mmoja wanaadhimisha, ikifikia miaka 3 wanaadhimisha, ikifikia miaka 5 wanaadhimisha, ikifikia miaka 10 wanaadhimisha, ikifikia miaka 20 wanaadhimisha. Seuze sisi ambao hatujapata kuadhimisha sisi tangu mwaka 68 mpaka leo mwaka 2018, hakukuwa katikati na maadhimisho aina yote juu ya jambo lao walilokuwa nalo watu wa BAKWATA tangu wapate chombo hiki cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Sasa ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio akili kubwa au uwezo mkubwa au ujanja, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametuzindua miaka hii 50 isipite ila na sisi tufanye maadhimisho. Kwa hiyo jambo ni jambo kubwa kwetu sisi na ni jambo ambalo kwa kutekeleza maadhimisho haya maana yake tumeutendea haki Uislamu na tumelitendea haki baraza na tumeuonesha ulimwengu mzima umuhimu wa kuadhimisha vitu ambavyo ndani yake kuna kuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana maadhimisho haya ni sha'airillah, ni sha'airillah, ni katika jumla ya tambuzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika jumla ya tambuzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo ambayo yanawafanya watu wengine watambue kwamba hapa Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu baraza liko kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Kama baraza liko kwa ajili ya Uislamu na Waislamu, mbona kuna baraza linafikia mahala watu hawatikisiki kabisa? Na inatakiwa sisi tufurahie vitu kama hivi. Tumeambiwa tufurahikie Mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu atuambia tufurahi. Kumfurahikia nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunamfurahikia Mtume Muhammad kwa kuwa ni Muhammad, tunamfurahikia kwa sababu gani? Tunamfurahikia kwa sababu ametuletea neema kubwa ya Uislamu. Ndio furaha yetu. Sasa Baraza Kuu la Uislamu pia kufikia miaka 50 tunao wajibu sisi wa kulifurahikia, kulisherehekea, kuadhimisha siku yake kama alama ya kwamba Mwenyezi Mungu katika nchi hii ametujalia kupata baraza kama hili ambalo linasimamia Uislamu na ambalo linasimamia Waislamu. Watu wote walio Waislamu wako katika kivuli cha Al-Majlis Al-A'la Lishughuli Al-Islamiyya bi Tanzania, BAKWATA. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wewe. Kufurahi ni wajibu wetu. Kwa hiyo tumetimiza miaka 50 leo, na hakika kila mmoja katika sisi atakuwa analifahamu hilo, na tuliunda kamati maalum kwa muda mrefu tangu tumetoka katika mkutano mkuu wa kufanya utafiti wa mambo mbalimbali yaliyopita tangu mwaka 68 mpaka mwaka 2018. Tukatafuta watu ambao wanalijua baraza na walikuwapo katika kuanzishwa kwake, wale ambao wamebakia kwa sasa waweza kuwauliza uliza juu ya masuala kama haya. Tumefanya research bahthi kamili ya muda mrefu, tukajaribu kuchuja tuliyoyachuja na kuona ni yapi ambayo yataweza kwenda na wakati na yakaenea kuzungumzwa kwa njia ya ufupi na kila mmoja akafahamu tarehe na historia ya baraza. Lakini ni kwa nini tufanye semina? Na wakati ilikuwa tukutane tu, tukishakutana kesho tarehe 17, tarehe ambayo ndio tarehe ya kusajiliwa Baraza Kuu linapata usajili wake tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2018 tayari baraza limefikia miaka 50. Kwa nini tutakutana? Ilikuwa tukutane kesho basi katika siku ile ile tu ya tarehe 17 mwezi wa 12 2018 ingetosha hiyo. Lakini tunasema hatuwezi tukakutana tukaipoteza siku bure, na watu wanatoka sehemu mbalimbali, watu katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, katika miji yetu mbalimbali ya Tanzania, na wengine wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya kutuunga mkono hapa juu ya jambo letu. Hayo mahaba inaonekana sisi tunapendwa na watu, na ndio maana tunaona watu wamejaribu kuacha shughuli zao kuja kutuunga mkono, tena kwa gharama zao na mambo yao na taabu zao, wakaamua kuja. Hili ni jambo kubwa sana. Tumeitana hapa kwa ajili ya kupeana mawili matatu juu ya historia kidogo ya baraza, ili kila mwana BAKWATA kabla hajakwenda katika siku ile ya kilele awe na sehemu ya ujuzi juu ya historia ya baraza ambayo atakuwa ameipata hapa, itakayotolewa kwa njia fupi na watu wataalamu tuliowaweka katika kueleza mambo haya. Na haya ndio mambo yanayotakikana. Mtu kabla hujakwenda katika jambo lako unajitengeneza kwanza. Kuna kitu kinaitwa kujiandaa. Yaani itakuwa ni ajabu tulivyofikiria sisi viongozi wa makao makuu kwamba tumpeleke mjumbe wa baraza wa ngazi yoyote kwenye sherehe alafu hana hata nubdha ya historia ya baraza. Yaani sisi wenyewe tulio humu ndani kama wana baraza, kuna baadhi ya mambo hatuyajui,